Inatumika kwenye serikali tungekuwa tumeinuka. Bwana asifiwe. Lakini kwa sasa hivi tunakaribisha mtumishi wa Bwana yule anataka kutufeed neno la Bwana ndani yetu. Bwana asifiwe. Asanteni. Tunakaribisha mnenaji wa kwanza. Mpigeni makofi anapokaribia. Asante. Asante. Asante.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tujafanya lolote, pata kushukuru Mungu kwa ajili ya maisha yako, familia yako, yale ambayo amekutendea kwa maisha yako. Toa tu sauti yako mshukuru. Andiko inasema kwamba panua mdomo wako na shukuru tu Mungu ni kwa sababu ya tafakari maisha yako, na kuna sababu ya kumshukuru Jehova, na kama una sababu ya kumshukuru ni sawa. Baba, nasema ni asante, umekuwa mwaminifu, umekuwa mwema katika maishani mwetu Jehova Mungu, tumekuona utawala wako mfalme wa falme, Jehova Mungu umekuwa thabiti ndani yetu. Jinsi uwezo wako mfalme Jehova, twasema ni asante. Asante ni kwa sababu ya kazi yako, asante kwa sababu ya damu yako, asante mfalme wa falme, maana kama si wewe Jehova Mungu Baba mfalme, maadui wangu alinena mimi Jehova. Asante Jehova Mungu, maana umekuwa upande wangu Jehova. Andiko lasema kwamba kama si wewe Bwana ambaye umekuwa upande wangu Jehova Mungu, ningekuwa wapi sasa wakati kama huu? Nasema ni asante Jehova, ni sababu Mungu za kulihimidi jina lako Jehova, ni sababu ya kusema kwamba Baba unatosha Jehova Mungu katika jamii yangu, Baba unatosha. Bwana mabwana, mfalme wa falme, nasema ni asante, maana umekuwa jiwe langu la msaada, maana umbali ambao nimefika ni wewe Jehova Mungu. Unastahili sifa, wastahili utukufu wote Jehova, na ni katika jina la Yesu Kristo, na mtu apate kusema amen. Baada ya kusema amen, hebu piga Yesu makofi kwa jina la Yesu. Na kwa sababu siwezi nikakufikia kusalamia yule jirani yako kwa niaba yangu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Salamia mtu mwingine kwa mwingine kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Unapokaa kwenye kiti chako cha baraka asubuhi hii. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati ambao ni mzuri ambao tunataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo ametukirimia siku hii ya leo. Hakika ni Mungu na kwa sababu yake tuko mahali hapa, na hatuna lingine biashara yoyote mahali hapa ila tu ni kwa sababu ya kushiriki neno lake. Na niruhusu pate kumshukuru kwa ajili ya nyumba ya mtumishi wake ambao ni baba wetu katika nyumba, na namshukuru pia ni kwa ajili yako ambao umechukua wakati wako kukaa katika nyumbani mwa Mungu. Mara nyingi nasema kwamba si jambo la kawaida kukaa katika nyumba ya Mungu, maana wengine wangetamani, unapata kwamba hawajawezeshwa kufika, lakini wewe umepata kufika mahali pale, na ni neema tu ya Mungu, tunamwambia ni asante. Na nyingine nataka nimshukuru Mungu pia ni kwa sababu ya wema wake, neema yake ambayo imetukirimia siku ya leo, na tunataka kuingia katika biashara ya neno la Mungu, maana tuna jambo lingine, hatuna mengi ya kupata kuyanenea ila tu neno lake. Nehemia chapter 2. Nehemiah chapter 2. Tuko katika msimu wa maombi na kufunga na kuomba, na ni vyema tunapojua kwamba yale ambayo tunayafanya ni yale ambayo inaambatana na neno la Mungu, maana andiko lasema kwamba neno la Mungu daima linaimarika juu mbinguni, na ni jukumu letu pia lipate kuifanya likapate kuimarika ndani yetu, maana neno la Mungu likikaa ndani yetu, na Yesu akasema kwamba likikaa ndani yangu, neno langu likae ndani yenu. Na sasa muombe Baba yote ambayo mnayohitaji, naye atapata kuwatenda. Haleluya. Nehemia, Nehemia, Nehemia. Nataka kuzungumzia kuhusu prayer. The Bible says that prayer is for people. According to the book of Luke chapter 18 verse 1. Yesu akasema kwamba inapasa mtu aombe pasipo kukoma, maana maombi ni ya mtu, kuomba ni ya mtu. Haleluya. As long kwamba wewe ni mtu, you are commanded to pray. Kuna another dimension ambao si ya mtu, ambao sasa is for the seeker of God, ambao sasa yule ambao anamtafuta Mungu Nataka kukaa kumjua Mungu, you know the heartbeat of God. Yule mtu ambaye sasa anakataa mwili na anaingia katika kufunga na kuomba, ambapo mwandishi wa Zaburi katika kitabu cha Psalms 42 verse 7 inasema kwamba deep calleth unto deep. So yule mtu ambaye anaingia ndani sasa, ndani kumjua Mungu, kujua sasa sauti ya Mungu, vile pumzi ya Mungu vile inavyopomoa, yule mtu ambaye sasa anahitaji sasa the intimacy with God ambayo inatoa result ambayo ni thabiti, ambayo kila mtu anapata kuiona. Yule mtu sasa ambaye anaingia ndani zaidi kumtafuta Mungu katika kufunga na kuomba. Na yule mtu ambaye anahitaji tu mambo ya Mungu, vitu za Mungu, ni mtu ambao sasa andiko inasema kwamba anapaswa kuomba pasipo kukoma, because men are all to pray. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. And why are men all to pray? Kwa sababu mtu ni mdhaifu zaidi mno, ambapo hawezi akafanya kazi peke yake pasipo na msaada kutoka katika ulimwengu wa roho. Hallelujah. Wakati ambao Adamu alipokuwa katika uwepo wa Mungu, alitegemea Mungu, alitegemea Mungu katika msaada, ili katika kufunction kile shughuli zote ambazo alikuwa nazo katika chini ya jua. Na ambapo sasa unapata kwamba kila kitu ambapo alikuwa akifanya, alifanya chini ya ulinzi wa Mungu na chini ya nguvu za Mungu. Na andiko inasema kwamba baada ya kuanguka sasa ikabidi sasa akapate kutafuta msaada vile ambapo anaweza kujisaidia na jamii yake yote na uzao wake wote, na ndiposa akainua madhabahu. But Jesus came na aka introduce the prayer, the system of prayer. Hallelujah. Akasema kwamba ninampasa mtu apate kuomba, na wakati mtu anaomba ni kumaanisha kwamba mtu inampasa ahitaji msaada kutoka in the world of the spirit. Hallelujah. Na mtu kuomba, ndiposa mwandishi wa Zaburi akasema kwamba unto thee who answer prayer shall all flesh come. Hallelujah. Ni kumaanisha kwamba men wanategemea sana ulimwengu wa roho. Hallelujah. Maana hauwezi ukafanya peke yako, hauwezi ukafaulu peke yako pasipo msaada katika ulimwengu wa rohoni. Ulimwengu wa rohoni ni ulimwengu wa giza ama wa nuru, na maombi ambapo unaoelekeza inategemea unaelekeza katika ulimwengu gani. Lakini mwandishi wa Zaburi anatuambia kwamba there is a God who lives in heaven that answers prayer. Hallelujah. Ni kumaanisha kwamba there is another God that cannot answer prayer. Hallelujah. Sasa wakati ambao maombi yako hayajibiwi, sasa itategemea ni Mungu gani ama ni wapi ambapo unapata kuelekeza maombi yako. Unaelekeza juu ama unaelekeza chini? Hallelujah. Sasa andiko inasema kwamba Yesu alituambia kwamba maombi inampasa mtu aombe pasipo na kukoma. Nehemia chapter 1, chapter 2. Hallelujah. Nehemia, nazungumza hivyo mtu akisumbua pale, na naomba kwamba mtu mmoja apate kusomea pale. Nehemia fika pale, soma nayo. Nehemiah chapter 2 verse 1.
Acha nisome Nehemiah 2, Nehemiah chapter 2 from verse 1. And it came to pass in the month of Nisan, in the 20th year of the Artaxerxes, when wine was before him, that I took the wine and gave it to the king. Now I had never been sad in his presence before. 2 inasema, therefore the king said to me, "Why is your face sad, since you are not sick? This is nothing but sorrow of heart." So I became dreadfully afraid. 3 inasema, and said to the king, "May the king live forever. Why should my face not be sad when the place of the father tombs lies waste and its gates and burned with fire?"
Chapter 1 verse 3.
Chapter 1 verse 3. Nehemiah 1 verse 3 nasema, and they said to me, "The survivor who are left from the captivity in the province, and there is great distress and reproach. The wall of Jerusalem is also broken down, and its gates burned with fire.
Verse 4.
Verse 4. So it was when I heard this word that I sat down and wept and mourned for many days. I was fasting and praying before the God of heaven.
Baba, ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa sababu ya neno lako. Asante kwa ajili ya nafsi zetu. Asante kwa sababu ya uwepo wako mahali hapa. Sifa na utukufu ni wako. Na ni katika jina la Yesu Kristo. Na mtu apate kusema amen. Sema amen. Hallelujah. Nimesema kwamba prayer was made for me. Hallelujah. Na kila mtu inampasa kuomba pasipo kukoma. Na ndiposa Yakobo akasema kwamba maombi ya mwenye haki yafana sana, kisa akiomba kwa bidii. Haleluya. Ni kumaanisha kwamba Yakobo anazungumzia kwamba mwenye haki maombi yake yafana sana wakati anaomba kwa bidii. Haleluya. Ni kumaanisha kwamba wakati anaomba pasipo kukoma, wakati anasisitiza katika kuomba. Maana huo ni kumaanisha kwamba yule mwenye haki on the platform of prayer anakuwa connected to his maker. Haleluya. Na wakati huo anaomba akihitaji msaada, maana amelemewa. Maandiko yanasema kwamba niite nami nitakuitikia na nitakuonyesha mambo makuu usiyajua. Haleluya. Anasema niite na nitakuitikia. Sasa unamuita on the platform of prayer. Ni kumaanisha kwamba at the platform of prayer is the only place that we express ourselves unto our Maker. Hallelujah. At the platform of prayer ni mahali ambapo tunakuwa katika ushirika na Mungu. Tunaonyesha vile tunavyomtaka kupitia maombi. Ni kumaanisha kwamba pasipo sisi kuomba hatuwezi tukapata msaada katika ulimwengu wa roho. Because the spiritual world is waiting for us tukapate kubisha kupitia maombi. Na another dimension sasa ambapo tunahitaji kuzungumzia kidogo ni the dimension of prayer, fasting and prayer. Ndiposa Yesu akasema jambo moja kwamba mengine hayatoki tu ila kwa kufunga na kuomba. Ni kumaanisha kwamba kuna mambo mengine ambayo maombi peke yake haiwezi kufanya kwa maisha ya mwanadamu. Licha ya kuwa kwamba there is a God in heaven that answers prayer, lakini kuna mambo mengine ambapo only prayer hayawezi yakafanya. Haleluya. Na Yesu aliposema haya yote, alikuwa anazungumzia wanafunzi wake. Alikuwa anazungumzia wale watu wa karibu ambao amekuwa akitembea na wao. Na Yesu mwenyewe ambaye ni mwana wa Mungu, huyo Yesu wako ambao umeandikwa kwa Biblia, yeye kabla aanze kazi, andiko inasema kwamba akijua kwamba ile mishoni ambayo amekuja kukamilisha ni ngumu zaidi mno, na kuna mpingamizi ambaye hakuli wala halali. Haleluya. Wajua kwamba yule ambaye anakupinga, anakupiga vita, hali wala halali. Kila wakati anafanya more than overtime kuona kwamba anakuangusha na anakuweka chini. Na Yesu akijua kwamba anaenda kukabiliana na yule mtu, jambo la kwanza andiko inasema kwamba baada ya yeye kubatizwa akaenda kwa uwezo za Roho Mtakatifu wa Mungu katika mlimani kufanya nini? Kufunga na kuomba. Haleluya.
Because it's only at the place of fasting and prayer where you become God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And it's only at the platform of fasting and prayer ambapo mwanadamu anakuwa the weakest person in the realm. Bwana Yesu asifiwe. Wajua kwamba wakati ambao wewe ni mdhaifu zaidi zaidi zaidi, ambapo hata mtoto mdogo anaweza kuangusha, ni wakati ambao unafunga na kuomba. Haleluya. Wakati uko katika kufunga na kuomba. Na hiyo ndio wakati ambao ni hatari sana, ambao any attack inaweza kuja kwa maisha yako. Haleluya. Maandiko yanasema kwamba Yesu akiwa mlimani wakati wa kufunga na kuomba, ndio wakati ambao shetani alimtokea. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana ni kwa sababu gani? Kwa sababu huo ndio wakati ambao unatengeneza maisha yako. The hard living. Haleluya. Ukitaka kutengeneza maisha yako ni wakati wa kufunga na kuomba. Huo ndio wakati ambao unavuna na kupanda. Hakikisha ndio wakati ambapo chochote ambao unapata kung'oa, hakikisha kwamba kuna kitu ambao unapanda kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ambayo unaomba wakati wa kufunga na kuomba ndio wakati ambao uko na fursa na uwezo wa kupata kusimulia jambo, na hilo jambo unaingojea inatumika kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mishoni yake Yesu alikamilisha katika mlimani. Hayo yote ambayo yalikuja kutendeka ilikuwa ni dhihirisho na thibitisho ya ile kazi ambayo alikuwa anafanyia pale kwenye mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Yale matukio ambayo yatakayotokea wakati baada ya kufunga na kuomba itakuwa ni thibitisho ya ile kazi ambayo umekuwa ukifanya wakati wa kufunga na kuomba. Hallelujah. Because it's a place ambapo una express your love na yule your maker. Hallelujah. Ni the only place of intimacy, mahali ambapo pasiri, mahali ambapo unazungumza na yule ambao unaitaka akufanyie yale mambo ambayo unataka kufanyia. Hallelujah. Na ni mahali ambapo sio mahali pa kumwambia ninataka, ni mahali pa kumwonyesha ninakupenda. Hallelujah. Kufunga na kuomba ni mahali ambapo sasa unaonyesha Mungu ninakupenda. Pasipo haya yote, pasipo chakula, haya yote, bado Baba ninakupenda. Hallelujah. Unampatia maisha yako. Unamwambia nafsi yangu sichukui kama ya dhamana kwangu, bali ni wewe ndio wa dhamana kwa maisha yangu. Hallelujah.
Amen.
Ndiposa Daudi akasema kwamba he that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Hallelujah. Na huyo ndio kuna hakikisho ya ulinzi. Ako na hakikisho kwamba tauni na njaa haitamvamia. Hallelujah. Maana ako chini ya ulinzi wa ule Bwana wake. Anamuonyesha jinsi anampenda, jinsi anamtii. Hallelujah. Jinsi pasipo na yeye hawezi lolote. Lakini yule ambaye anaomba tu, unajua yeye anasema kwamba Baba ninataka. Ninataka, ninataka. Lakini yule sasa hapo ni mahali ambapo sasa umeingia kwa magoti na mwambia kwamba Baba ni wewe tu nakuhitaji kwa maisha yangu. Haleluya. Wewe tu wa namba ya kwanza kwa maisha yangu. Sasa mahali ambapo tumesoma ni mahali ambapo sasa Nehemia anapatikana katika ulimwengu nchi ambao ni ya kigeni. Bwana Yesu asifiwe. Do you know kwamba when you pray, fast and pray, it releases the grace of package katika maisha yako. Haleluya. Na ile package ya grace inakuja na kila kitu ambacho unahitaji ndani yake. Hapo wakati ambao una unveil, unaifungua, ndio unapata yale mambo ambayo unahitaji yamekuwa package in that package. Haleluya. Yamewekwa mahali pale. Sasa sio mahali ambapo tunasema kwamba Baba nataka chakula. Yote inakuwa katika ile grace ambayo imekuwa imewekwa pamoja na kuachilia kwa maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapata kwamba maandiko yanasema kwamba Nehemia anapatikana katika nchi ya kigeni, mahali ambapo walipata kukimbilia. Na wakati alipokuwa pale, Nehemia ameishi vizuri, ako katika ufalme, katika ikulu, anakula vizuri. Unajua mtu ambaye anaishi katika ikulu ni mtu ambaye ako starehe. Haleluya. Ni mtu ambaye hajakosa lolote, anakula vizuri.
Haijalishi yeye alimkimbizi, lakini amekula mzuri, anasikia vizuri. Lakini Nehemia hakutosheka ndani ya maisha yake. Haleluya. Maana familia yake walibaki nyuma, watu wa kwao walibaki nyuma, vitu zao ziko nyuma, hata madhabahu ya Mungu yake iko nyuma. Haleluya. Sasa andiko inasema kwamba Nehemia akiwa pale akakuja akapatikana na mandugu zake ambao pia wamekimbia, wamefika mahali pale. Na jambo la kwanza aliwauliza, je, nyumbani iko vipi? Haleluya. Mtu ambaye anajali jamii yake, anajali watu wake, anataka waende pamoja. Haleluya. Mtu ambaye si wa binafsi, ambaye anapenda wote, akasema kwamba hata ingawa niko vizuri, nataka nipate kujua watu wangu wako vipi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa andiko inasema kwamba Nehemia akakutana na ndugu yake, akamuuliza vile nyumbani kuko, na ndugu yake akamwambia jambo moja, kwamba wale wasalia ambao walisalia wakati wa uvamizi, maisha yao iko hoi hai. Haleluya. Yaani wako katika maisha ambayo ni duni, wako katika maisha ya mateso, wanateseka, hawako vizuri, na hata nyumba Yerusalemu iko kuta wake umebomolewa. Ni kumaanisha kwamba hamna ulinzi wote katika ule ukuta. Ni kumaanisha kwamba hakuna adui yote anaweza ivamia. Na akaambiwa kwamba hata malango yake yamepata kuvunjwa. Haleluya. Ni kumaanisha kwamba ni mahali ambapo sasa pamekuwa wazi, chochote kinaweza kuvamia mahali pale. Na andiko inasema kwamba Nehemia baada ya kuyasikia hayo yalipata kumuingia ndani ya roho yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa yalipomuingia ndani ya roho yake, andiko inasema kwamba akajawa na uchungu zaidi ndani yake, na ule uchungu ulipata kumpeleka katika magotini. Na ile uchungu ulipompeleka kwa magotini, akaingia katika kufunga na kutafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana alisikia kwamba jambo moja, kwamba nyumba yake Mungu wake, ukuta wake umebomoka na malango yake yamepata kuharibiwa kwa moto, na hayo yalipata kumsukuma. At the platform of prayer, fasting and prayer, you know you seek the will of God katika maisha yako. Haleluya. Unatafuta mapenzi ya Mungu katika hiyo hali. Andiko inasema kwamba Nehemia akiwa katika hiyo hali aliingia katika kufunga na kuomba ili akapate kujua mapenzi ya Mungu kuhusu uno hali ni ipi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa kufunga na kuomba, hakikisha jambo la kwanza ukajue mapenzi ya Mungu kuhusu hali ambayo unaona. Haleluya. Kila kitu ambaye inakuongoza katika hali ya kufunga na kuomba, wacha iwe in the line of the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Maana andiko inasema kwamba Mungu hutazama neno lake ili akapate kulitimiza, kulitenda. Na andiko inasema kwamba na daima neno lake limeimarika juu mbinguni. Haleluya. Hakuna kitu ambacho kinaweza kuweka Mungu apate kufanya kazi ila ni neno lake. Haijalishi maisha yako imedhoofika aje, haijalishi umepata kudunishwa kiasi gani, ile kitu ambayo itapata kumfanya Mungu a move in your life is his word. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jambo la kwanza, hakikisha kwamba wakati ambao unaingia katika kufunga na kuomba, you have the word of God which is the tool katika maisha yako. Haleluya. Paulo akasema kwamba na acha hilo neno likakae ndani yako kwa wingi, maana kwa hilo ndipo utapata kupata ushindi wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa andiko inasema kwamba Nehemia akaingia katika kufunga na kuomba, akitafuta kujua mapenzi ya Mungu ni yapi kuhusu uno hali. Maana familia yake, watu wake, watu wa kwao wa nyumbani wanaangamia. Tafuta wewe mapenzi ya Mungu kuhusu ile hali ambayo imekuwa tatizo katika maisha yako ni, ambayo imekuwa chungu ndani yako ni yapi? Na ukiisha yapata, sasa ingia kwa Mungu. Haleluya. Andiko inasema kwamba Nehemia akaingia kwa kufunga na kuomba.
Katika mahali pa siri. Mfalme hajui chochote kuhusu maisha ya Nehemia, hajui chochote kuhusu familia ya Nehemia, lakini the package ambayo itakuwa released at the place of prayer and fasting ndio itapata kumwondoa, kumfanya mfalme apate kuact according to the word of God kuhusu ile hali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wajua kwamba kazi ambayo unafanya, kuna yule ambaye amekuwa mkubwa katika hiyo kazi na kuna yule ambaye amekalia hiyo kazi. Na sasa wakati ambao umefunga kwa kuomba kulingana na maagizo na neno la Mungu, itamfanya yule mkurugenzi na yule ambaye amekalia hiyo kazi apate kuondoka na upate kuja mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chochote, wacha nikwambie, chochote ambacho unahitaji kuna yule ambaye anaimiliki. Haleluya. Kila kitu ambacho unahitaji kuna yule ambaye anamiliki. Hata kama kuna yule ambaye amemshikilia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inahitaji sasa wewe uingie katika hali ambayo unamaanisha. Na kumaanisha ni kwamba unatafuta uso wa Mungu ambaye ni baba wa maroho, ambaye yeye ndiye atacompel yule roho ipate kuachilia ile kazi, kitu ambacho unahitaji kwa maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa andiko inasema kwamba Nehemia akaingia kwa kufunga na kuomba. Na kumbuka kwamba ni mtu ambaye hana right katika ile taifa. Hapo ana chochote ambaye anaweza, ana vile anaweza enda kwa mfalme, amwambie kwa mfalme, jamii yangu wanateseka, wanaangamia, nifanyie hivi na hivi. Yaani aweze akamsikiza. Haleluya. Maana sio yeye, sio wa mahali pale, ni kumaanisha kwamba ana haki ya kufika pale. Yeye ni mfanyakazi tu ambaye anapeleka tu kikombe cha mvinyo, kikombe cha kukunywa, cha kinywaji kwa mfalme. Haleluya. Ni mtu ambaye hana haki mahali pale. Lakini akajua kwamba kuna yule ambaye anaongoza, ambaye ako juu ya yule mfalme, ambaye ako na uwezo ya kumshawishi apate kunipatia yale mambo yote ambayo nataka kuyapata, ili kapate kutekeleza na kusuluhisha ile hali ambayo inafaa nikapate kusuluhisha kwa maisha, ili watu wangu wakapate kuishi vizuri na kukaa katika hali ya mzuri. Haleluya. Sasa andiko inasema kwamba Nehemia akaingia kwa kufunga na akafunga katika mahali pa siri. Ndipo Yesu akasema kwamba na ukifunga usiwache kwamba kila mtu ajue kwamba wewe unafunga. Haleluya. Maana ni kazi kitu, the act of the secret place. Hallelujah. We may call it the act of the secret place. Hallelujah. Mahali ambapo ni wewe tu na Mungu. Yeye ndiye anajua ile hali yako. Ni wewe tu ndio anamuonyesha vile unampenda. Hallelujah. Sio mahali ambapo unabeba shida zako zote unampelekea Mungu, shida yangu Mungu, hapana. It's a place of love. Hallelujah. A secret place is a place of love. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ni mahali pa kuonyesha mapenzi. Hallelujah. Mahali ambapo unamrarua roho yako. Unamuonyesha Mungu vile ulivyo. Vile ulivyo, yani unamuonyesha vile wewe uko. Yani inamaanisha kwamba vile roho yako yote ilivyo. Hallelujah. Ni mahali ambapo unajiachilia uchi. A secret place. Hallelujah. Ni mahali ambapo hapana siri yoyote. Hallelujah. Mahali ambapo Mungu anakujua vile ulivyo na ukumuonyesha vile ulivyo yote, yeye sasa atajirarua kwako. Hallelujah. Na unajua Mungu akijirarua kwako, the result of the secret place itakuwa ni tabasamu. Hallelujah. Itakuwa ni ushindi. Hallelujah. Itakuwa ni favor. Bwana Yesu asifiwe. Sasa andiko inasema kwamba Nehemia akajua siri kwamba siri si kukimbilia kwa mfalme. Siri si kupenda kwenda nyumbani kupigana na wale ambao walipata kupigana. Siri si kwamba kwenda na kupata kujenga ile ukuta ambao umejenga. Siri jambo la kwanza ni kutengeneza maisha yangu na mbele. Haleluya. Tunaitengeneza katika mahali ya kufunga na kuomba. Sasa andiko inasema kwamba Nehemia akiwa katika ile hali, akishamaliza sasa kukamilisha kufunga na kuomba, anatarajia sasa matukio ya ile tendo ambayo alikuwa anafanya katika mahali pa siri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa andiko inasema kwamba Nehemia akiwa mahali pale, jambo la kwanza ambalo alikuwa akihakikisha ni kwamba uhusiano wake na Mungu inakuwa ni sawa. Haleluya. Maana ile kitu ambayo alianza nayo Ni kupata kuungama dhambi zake, akijua kwamba yeye si msafi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hata mmoja aliye msafi mbele za Mungu. Haleluya. Kifunguu tu ya kufungua katika mahali pa siri ambao unaweza fungua nayo katika lango la mahali pa siri ni toba. Haleluya. Ni toba. Toba ndio mahali ambapo sasa unamwambia Mungu, nichunguze. Daudi akasema kwamba Mungu, pata kuchunguza moyo wangu, pata kuijaribu roho yangu, uangalie kama kunayo jambo lolote ambao kinaweza kunifarakanisha mimi na wewe, ukapata kuiondoa. Haleluya. Mahali ambapo unajiapa, unamwambia Mungu, sasa nichunguze ndani yangu. Unafungua ile uhusiano wako na yeye, unatengeneza ukaribu wako na yeye, unamkaribisha ndani yako. Haleluya. Na sasa ukisha sasa mwachilia na upate kuyaungama kila aina ya dhambi, iwe ni ya watoto, iwe na babako, ambao yanaweza kupata kumfanya asipate kufikia. Maana andiko linasema kwamba Mungu ni mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasi inatupasa tuwe watakatifu jinsi alivyo. Ni kumaanisha kwamba inatupasa tuwe wasafi vile alivyo msafi. Haleluya. Na akiwa shakiwa wasafi, ndivyo sasa ile uhusiano wetu na yeye. Wacha niseme jambo moja. Ni mke yupi ambaye anaweza kumkaribisha mume wake wakati wa jioni akiwa macho yenye alilala nayo asubuhi bado imegawanyika, ile mavazi yenye alikuwa amevaa ya kulalia ndio bado amevaa. Yaani kama ananyonyesha ile uchafu yote ya yako. Huyo mzazi atafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Atafurahia ile ukaribisho wako. Haleluya. Lazima wakapata kujiosha. Mungu ni msafi. Bwana Yesu asifiwe. Na usafi wetu ni kuungama dhambi, kujiosha, kuhakikisha tumejiosha mbele zake. Haleluya. Na ukishajiosha, ndio sasa wakati huu tunapata kufanya ile uhusiano wetu na yeye thabiti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa andiko inasema kwamba Nehemia akishakuwa akaomba, na wakati alipoomba akakaa na Mungu, akazungumza na Mungu na akapata kutengeneza uhusiano wake na Mungu. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya ukuta. Lengo yake ni kwamba ukuta wa Yerusalemu umebomolewa. Lengo yake ilikuwa ni malango yake yamepata kuchomwa na kuvunjwa. Lengo yake ni kwamba watu wa kwao wa nyumbani wanaishi maisha ambayo ni ya hoihai. Sasa anataka kwamba Mungu akampatie kibali na neema ili akapate kutenda mapenzi ya Mungu kuhusu ile mahali pa nyumbani. Haleluya. Hiyo ndio ilikuwa shida yake Nehemia. Ndio shida au uchungu ambao alikuwa nayo ndani ya moyo wake. Ndio ilimkosesha amani na usingizi ndani yake. Vile hata wewe kuna jambo ambalo limekukosesha amani na usingizi katika maisha yako ambao unahitaji Mungu akapate kukutendea. Lakini unapata kwamba umepata kuomba lakini ukakosa suluhisho. Wewe ni kwamba ingia, pata kuingia ndani ukamtafute Mungu. Haleluya. Ingia ndani ukatengeneze uhusiano wako na Mungu. Tengeneza maisha yako na Mungu. Acha mambo ya kupigana haya, lakini tengeneza maisha yako na Jehova Mungu. Andiko inasema kwamba Nehemia akatengeneza uhusiano wake na Mungu. Na baada ya Nehemia kutengeneza uhusiano wake na Mungu, ndipo akaenda kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alipoenda kwa mfalme, andiko inasema kwamba hakuenda kumweleza mfalme vile nyumbani ilivyo, bali alienda katika ile hali ya uchungu wa moyo ambao bado unamuuma. Ndani yake ako na uchungu, lakini kazi yake anafanya vile anavyofanya pale. Haleluya. Ako katika uwepo wa Mungu. Ako katika hali ile hali ambapo bado ile maneno ya nyumbani bado yako katika akili yake, lakini service yake bado anaifanya vile ilivyo. Na andiko inasema kwamba katika hiyo hali akienda kumsafu mfalme, kinywaji mvinyo ikiwa mbele ya mfalme, mfalme akamwangalia, na ile uguzo wa uwepo wa Mungu ikamguza mfalme. Mfalme alipomwangalia akaona mpaka ndani ya roho yake. Haleluya. Na huyu ndio sasa Mungu anamguza ili akapate kuachilia suluhisho ya yale mambo ambayo huyo jamaa anahitaji kwa maisha yake.
Kumbuka mfalme sio Myahudi, sio Mwisraeli, ni mtu wa kimataifa. Lakini sasa Mungu anamtumia ili akapate kumfadhili yule mtu ambaye mtu wake apate kwenda kujenga nyumba yake na kurejesha ile ukuta ambao uliobomoa na kujenga malango ambayo yalipata kuchomwa, kuvunjwa. Sasa andiko inasema kwamba mfalme alipomuona akaona kwamba amehuzunika ndani ya moyo wake. Na katika hiyo hali mfalme akamuuliza, na alipomuuliza akamnenea. Ni kumaanisha kwamba the grace, ile package, ile neema imeachiliwa katika package kubwa ambapo imebeba kila kitu ambayo Nehemia anahitaji ili akapate kurejesha ile kazi ambayo anafaa kufanya, aifanye. Haleluya. Wakati wa kufunga na kuomba inaachilia neema kubwa ambayo inakuwa na mzigo wa kila kitu ambao unahitaji kwa maisha yako, ambayo inakusaidia katika maisha yako yote. Haleluya. Ni kumaanisha kwamba kukosa kufunga na kuomba hauwezi ukapata hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo neema inapatikana tu mahali pake, mahali pa kufunga na kuomba. Ndipo Yesu akasema jambo moja kwamba na mengine hayatoki tu ila kwa kufunga na kuomba. Haleluya. Ni neema. Neema inaachiliwa, inakuja na nguvu, inakuja na kibali. Haleluya. Inakuja na ile mvuto. Bwana Yesu asifiwe. Inakuja na ile mafuta ambayo ikikupaka kila mtu atakupenda. Hata yule ambaye hajui kupenda atakupenda. Haleluya. Hata kama wewe si wa kupendeka, ile kibali ikiachiliwa utapendeka. Haleluya. Andiko inasema kwamba mfalme akampatia kila kitu ambaye alihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo moja, Mungu anajua mahitaji yako kabla wewe upate kumlilia. Haleluya. Na kuna mengine ambayo anaona anataka ukapate kuonyesha upendo wako kwake ni ipi. Haleluya. Kuna a dimension ambapo iko na packages zake ambapo ili Mungu apate kuziachilia mpaka ukapate kumwonyesha vile wewe unavyomdhamini. Haleluya. Vile wewe unavyompenda. Vile wewe hauwezi pasipo na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Vile wewe umemchukua kama nambari moja kwa maisha yako. Na ukishayafanya hayo, ndio sasa utaanza kuipata faida ya ile package ambayo iko katika that dimension ya Mungu. Haleluya. Na hiyo dimension ya Mungu ndio dimension ambayo Mungu anaachilia nguvu kwa maisha yako, nguvu ya ulinzi. Haleluya. Mahali ambapo sasa hauwezi ukang'ang'ana na adui, bali Mungu ndio anapigana vita zako. Haleluya. Ndio mahali tu ambapo utasimama kama Isaya ukasema kwamba na hakuna silaha ambayo imetengenezwa kinyume changu ambayo itafaulu. Haleluya. It's the only dimension ambapo ulinzi ni hakikisho. Na the only dimension ambapo utasema kwamba tauni na njaa haiwezi karibia hema yako. Haleluya. Maana mlinzi wako ambaye ni Bwana wako ni Mungu pekee. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndio sasa amechukua ile nafasi ambapo hauna haya yote ya kusema kwamba Yesu ni Bwana. Haleluya. Wakati tu ambapo utapata kuwa kwa umati wa watu ukose useme kwamba Yesu ni Bwana, ni kumaanisha kwamba amemiliki moyo wako. Haleluya. Ni kumaanisha kwamba ameumiliki roho yako mahali pale. Haleluya. Ndio wakati ambapo sasa utaanza sasa kuyafurahia zile dimension ya packages ambayo amekuwekea. Andiko linasema kwamba yeye kila daima anatuwazia mema. Haleluya. Na yale mema ambayo anatuwazia habadiliki wala hagairi. Andiko linasema kwamba yeye sio Adamu apate kusema uongo, wala mwana wa Adamu apate kubadilika. Na yeye ulitazama neno lake akapate kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Na neno lake linafanya kazi kwa wale watu ambao wampenda, wale watu ambao wamemaanisha katika kumtenda. Wale watu ambao wamemaanisha sio kwa kazi yake, lakini kwa sababu yake. Haleluya. Yesu akasema jambo, na neno ukikaa ndani yangu, hiyo ni kumaanisha kwamba ukichukua nafasi yako ukae ndani yake, na hiyo na neno lake likae ndani yako, na sisi ombe chochote ambacho unahitaji kwa Baba, naye Baba atakutenda. Haleluya. Maana wakati wa kukaa ndani yake ni kumaanisha kwamba hamna msaada yote, hakuna mahali popote ambapo unaangalia, maana uko ndani yake. Haleluya. Chini ya uvuli wako ndio hakikisho ya ulinzi wako. Chini ya uvuli wake ndio hakikisho ya ulinzi wa jamii yako. Chini ya uvuli wake ndio hakikisho wa ulinzi katika nyumba yako. Haleluya. Maana tegemeo lako lote sasa linakuwa ni yeye. Maana yeye ndiye amekuwa Bwana wako. Umempatia maisha yako. Umekamua kukaa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu ambao unafunga na kuomba ni wakati ambao unatafuta mapenzi ya Mungu kuhusu maisha yako na jamii yako. Bwana Yesu asifiwe. Jua mapenzi ya Mungu kuhusu ile hali ambayo unaitaka Mungu akufanyie ni yapi. Maana Mungu aweze akafanya kazi nje na neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Nehemia ili akapate kufaulu, alitafuta mapenzi ya Mungu kuhusu ile hali. Na alipojua mapenzi ya Mungu kuhusu ile hali, hakukuwa na shida. Alijua kwamba Mungu lazima apate kuitenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu lazima apate kuitenda. Maana maandiko yanasema kwamba yeye ni msaada wa msaada wa karibu wakati wa mahitaji. Haleluya. Akasema kwamba niite nami nitakuitikia na nitakuonyesha mambo makuu ambapo hauyajui. Haleluya. Na haya mambo makuu anakufunulia tu wakati wa mahali pa siri. Ndio anakufunulia haya mambo. Atakufunulia yale mambo makuu ambayo yamejificha wakati ambao umechukua wakati wako na kukaa na yeye. Wakati umempatia nafasi yako, umempatia moyo wako, ukachukua wakati wako na kumwambia Mungu, ninakupatia haya. Nimejiarua kwa sababu yako. Nimejitenga ni kwa ajili yako. Ninakuhitaji kwa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio wakati tu ambao Jehova Mungu atajitokeza kwa sababu ya kupigana vita zako. Ndio wakati tu atasema vita sasa sio zako, vita ni yangu. Mimi mwenyewe nitapigana hizo vita zako. Haleluya. Ndio wakati maandiko yanasema kuhusu jamaa mmoja, Josafati. Josafati akijua siri ambayo yuko katika mahali kwa kufunga na kuomba. The platform of fasting and prayer. Maandiko yanasema kwamba Yosafati akasikia kwamba maadui wanakuja. Na haya ni mataifa matano. Na hii ni taifa moja na taifa ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Na andiko yanasema kwamba Yosafati akiwa na watumishi wa Mungu, kama mwanadamu alidhoofika ndani yake, akapata kuwa na uoga. Lakini kwa ujasiri wa neno la Mungu kupitia mtumishi wa Mungu, Yosafati alipata nguvu. Na andiko yanasema kwamba Yosafati akatii maagizo, wakaingia kwa kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumaanisha kwamba waliingia katika kumtafuta Mungu na kutafuta Mungu kuhusu hali ambayo imetokea, ili Mungu akapate kujitokeza na kuonekana. Na andiko inasema kwamba baada ya kufunga na kuomba, Yosafati hakutoka kwenda kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Bali aliingia katika kumsifu Mungu. Akafanya kitu ambao si ya kawaida. Hallelujah. You know, a spiritual man hauwezi ukajua vile anafanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambao umeingia katika kufunga na kuomba utakuwa kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wakati ambao chochote ambao utakapoamrisha itapata kudhibitika. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu ameachilia nguvu zake ndani yako. Umekuwa the carrier of God. Hallelujah. Wakati wa kufunga na kuomba unatengeneza Mungu nafasi ndani yako. Na ukishaitengeneza Mungu nafasi ndani yako, anakuja anakaa ndani yako. Hallelujah. Because men are packages of the Spirit. Bwana Yesu asifiwe. So men are the carrier of the Spirit. So unakuwa the carrier of God. Wakati ambao umembeba Mungu ndani yako, sasa unajua kwamba hakuna any attack of adui ambayo itakuja kukuweka chini. Bwana Yesu asifiwe. Maana andiko inasema kwamba na kanisa langu utalijenga juu ya mwamba na malango ya kuzimu hayataiweza.
Ni kumaanisha kwamba attack zitakuja, adui atakuja kukuvamia, lakini hatakuweza. Bwana Yesu. Maana Mungu atakuwa sawa, atasimama kukupigania. Haleluya. Andiko inasema kwamba maadui wakajitokeza, mataifa wakajitokeza kuja kupigana na Yehoshafati. Taifa moja, mataifa mengi wamekuja wamejitokeza. Sasa jamaa ameshajua kwamba ametengeneza uhusiano wake na Mungu wake. Amejua kwamba Mungu sasa amekaribia, ako pamoja na wao. Sasa anajua kwamba sasa sitaogopa, maana niko na Mungu. Kwa sababu niko na Mungu sasa nitaenda mbele za adui. Haleluya. Na siendi kupigana na yeye, lakini naenda nikitazama, nikitangaza makuu ya Mungu ambayo amefanya kwa maisha yangu. Haleluya. Unamsifu Mungu, unakumbuka makuu yale mambo makubwa makubwa ambayo ametenda kwa maisha yako. Haleluya. Na hayo mambo makubwa, ile sifa inamfanya Mungu to move against your enemy. Haleluya. Wacha kupigana na adui, pata kumshukuru, kusifu Mungu. Maana ukishajua kwamba uhusiano wako umetengeneza Mungu nafasi ndani yako, sasa ameshashuka amekaa ndani yako, mwambie makuu makubwa ambayo amekutendea. Haleluya. Inua jina lake. Tukuza jina lake. Mwambie yale yote sifa, mambo makuu amatendo, vile alivyo mzuri ndani ya maisha yako. Haleluya. Wacha na kumungu, wacha na kung'oa, wacha hayo Mungu apate kuwatenda. Haleluya. Wacha nikwambie jambo moja. Mtu ambaye amejitolea kwa Mungu, amejirarua kwa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu tegemeo lake lote ni Mungu. Haleluya. Huyo mtu habishani na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Because men are the carrier of spirit. Haleluya. Wanadamu ni kama container. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo roho yoyote inaweza kaa ndani yake. Haleluya. Adui wako sio huyo mwanadamu. It's a spirit in man. Haleluya. Sasa ili ukapate kuitambua, wewe hakikisha kwamba uhusiano wako na Mungu uko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na uhusiano wako na Mungu ikishakuwa sawa, sasa tukuza Mungu kwa ajili ya makubwa yake, uzuri wake kwa maisha yako. Haleluya. Yale ambayo ametenda kwa maisha yako. Maandiko yanasema kwamba Yehoshafati ile kitu ambayo alifanya ni kutengeneza wale wenye sifa. Kikundi cha sifa akaweka mbele, sio jeshi, wale sifa ndio aliweka mbele. Wakaenda mbele wakisema vile Mungu alivyomwema, vile makuu ya matendo yake ni makuu. Bwana Yesu asifiwe. Na haya yote yalifanya mbingu ikashuka na ikapigana kinyume na maadui wao. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati ambao umeingia kwa kufunga na kuomba, kuwa wingi kwa sifa. Haleluya. Wacha kunungunika. Wacha mwanadamu afanye yale ambayo anataka kufanya kama mwanadamu, lakini wewe ingia ndani ya Mungu. Sema makuu ya Mungu, uzuri wake kwa maisha yako, uzuri wake kwa watoto wako, kama vile amekuwezesha. Umbali ambao umefika si wewe, ni yeye. Haleluya. Katika ile hali ya kufunga na kuomba, sifu Mungu. Haleluya. Pata kutangaza ukuu wake. Wacha ile shida ambayo umepitia yaweke kando. Baki na yeye, muonyeshe ukubwa wake, uzuri wake, vile unampenda. Sifa mpatie, kila kitu muinue. Yeye sasa atapata kujitokeza. Ile yani, wacha nikwambie jambo. Kama mwanadamu ndio akisifiwa, anajihisi kuwa mkubwa, na je, Mungu ukimsifu atakuwaje kwa maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Mungu ukimsifu na ukimwonyesha uzuri wake kwa maisha yako, ni yapi ambayo atatenda na yapi ambayo ataacha? Haleluya. Silaha tu ya kwanza ni sifa. Haleluya. Sifu Mungu. Inua yeye at the secret place, baada ya kuinua Jehova Mungu. Hali yako anaijua, iweke kando. Haleluya. Yale yote ambayo umepitia anajua, yaweke kando. Rudi na yeye. Tengeneza uhusiano wako na yeye. Katika tengeneza maisha yako. Sasa ni kumaanisha kwamba unatengeneza maisha yako na yeye. The hard living na yeye. Haleluya. Wakati wa kuomba, wa kufunga na kuomba. Sasa wakati huo ukishaitengeneza sasa msifu, msifu. Muinue, muonyeshe uzuri wake. Ukubwa vile alivyo mkubwa kwa maisha yako. Yale yote ambayo amekutendea, vile umbali ambao umefika na mahali ambao umefika, kama si yeye haungekuwa. Haleluya. Na ukisifu yeye na kuingia katika Mungu atajitokeza. Ile ukubwa, vile umemtukuza, atajitokeza kupigana vita zako. Atajitokeza kumfanya yule ambaye amekalia hata ile kazi yako kuiacha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema achana na mwanadamu. Wacha mwanadamu afanye kile kitu anataka mwanadamu. Maana nimesema kwamba mwanadamu ni kama container Ambayo inabeba maroho, ambayo roho yote inaweza muingia na bebe. Haleluya. Roho yoyote inaweza muingia mwanadamu. Wacha nikwambie jambo moja. Mimi ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikijiachilia hivyo, roho yote inaweza niingia. Na nikitoka pale usahau useme huyu ndio buta yule kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ama container. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile kitu ambayo unafaa kufanya ni kutengeneza maisha yako na Mungu. Biblia inasema kwamba Nehemia akaingia, akatengeneza maisha yake na Mungu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, akaacha Mungu apata kutenda. Katika ile hali alitukuza ukuu wa Mungu. Akamwonyesha vile alivyomzuri, vile amewatendea Israeli mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Vile aliwakomboa kutoka Misri. Yote aliwatendea, alimwambia Mungu, akashuhudia makuu ya Mungu na uzuri wake na wema wake. Na hayo yote yalimfanya Mungu akapata kuachilia ile package ya grace ambayo inampatia neema ya kupata kuirejesha yale mambo ambayo yalipata kubomolewa kwa maisha yako. Haleluya. Kuna mambo ambayo adui amebomoa kwa maisha yako, kwa jamii yako. Mambo ambayo ukiyakumbuka inakukosesha usingizi. Mambo ambayo yani ukiyakumbuka, wajua kwamba kuna mambo ambayo ukikumbuka hata usiku wa manane, hata kama usingizi ilikuwa tamu kiasi gani, itatoweka na yeye. Haleluya. Uanze kuangalia tu. Utafute ule usingizi yenye ulikuwa unalala, uioni. Utafute ujaribu. Wakati wa kulala sasa unapata ulali. Wakati ambao hufai kulala kama wakati kama huu uko kwa kanisa ni sasa unalala. Haleluya. Bwana Yesu. Haya mambo ukiyakumbuka, tafakari ukuu wa Mungu. Haleluya. Zungumza ukuu wa Mungu. Wakati wa kufunga na kuomba. Nimesema kwamba wakati wa kufunga na kuomba ndio wakati ambao mwanadamu ni mdhaifu. Haleluya. Wakati huo ndio hata kitu kidogo kikimgusa. Ukitaka kujua yule mtu aliye na hasira mingi, hebu guza yule mtu ambaye anakuwa. Maana hapo sasa, wacha nikwambie kwa mfano, ni kwa mfano ni kana kwamba mtu umesimamia kitu kama niseme kama hii kitu umekuja kusimamia hapa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo mtoto akuja aisukume. Bwana Yesu asifiwe. Utaanguka. Haleluya. Huyo ndio mtu ambao ni zaidi, yani kuanguka kwake ni rahisi. Haleluya. Lakini ndio mtu mwenye nguvu zaidi kuliko kila mtu yoyote ambao huwezi kupigana naye. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu. Haleluya. Ndio mtu ambaye ni mdhaifu mno zaidi, ambao hata mtoto mdogo anaweza kumwangusha. Lakini ndio mtu mwenye nguvu zaidi ambao huwezi kupigana naye. Ambao ukitaka mtu akupigana naye, huyo usipigane naye. Haleluya. Maana Mungu anapigana vita zake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kama huu, hakikisha kwamba umetengeneza uhusiano wako thabiti na Mungu. Haleluya. Wakati kama huu, uhakikishe kwamba uhusiano wako na Mungu umekuwa sawa. Hakikisha kwamba maisha yako ambayo unaishi siku baada ya siku yamekuwa ni maisha ambayo inaweza kumpatia Mungu ushuhuda. Haleluya. Ambao watu wakiona wanadamu wanazungumza kwa hakika huyu ni wa Mungu. Haleluya. Hapo ndio Mungu anapata kuishi ndani yako. Na akiishi ndani yako ukikaa na yeye, hata sasa kila kitu wake Mungu anapigana. Bwana asifiwe. Tukuza ukuu wake. Unaposimama kwa miguu zako kwa jina la Yesu. Kuna wakati ambao tunaomba at midnight prayer. Hallelujah. Na at midnight prayer ni maombi yule ambao mtu anaomba akipiga teki, anafanya nini, analala, anagonga gonga kitu, anapiga piga mabati, anafanya. Hallelujah. That is for men. Ambapo ni mazuri. Na kuna wakati ambao tunaomba maombi ya kutengeneza maisha yetu. Ni yale maombi ambayo sasa unararua moyo wako kwa Mungu. Ndipo Mungu anasema kwamba sasa msirarue mavazi yenu, bali mkapate kurarua mioyo zenu. Maana mioyo zenu hapo ndio nahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Naposimama kwa miguu zangu, nataka kuzungumza na Mungu. Nataka kuzungumza na yule tunayempenda sana. Unajua huyo Mungu sijui vile wewe unampenda, lakini mimi nampenda zaidi ya yeye. Yeye ndio namba moja kwa maisha yangu. Nataka kuzungumza naye. Na tunataka kumtangazia ukuu wake na uzuri wake kwa maisha. Mahali ambapo tumefika ni kwa sababu yake.
Yesu akasema jambo moja, unapotaka kuomba, ingia katika chumba chako cha siri, na ukishaingia mahali pale, zungumza naye yule anayeishi mahali pa siri. Siku ya leo, kwa jina la Yesu Kristo, nataka kuzungumza na huyu ambaye ni Bwana wetu, ambaye nimuite Bwana wangu, ambaye anaishi katika mahali pa siri.